Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending. Ni wakati mwingine ambao tunakutana hapa hapa kupeana zile updates au zile habari zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, habari kubwa ambayo tuko nayo hivi sasa ni kwamba wimbo wa Beautiful wa Harmonize, wimbo wa Beautiful wa msanii Harmonize kutokea Tanzania umerudishwa kule YouTube. Huu wimbo bwana ulitolewa kwenye mtandao wa YouTube baada ya kuonekana kama huu wimbo alikopi sound kutoka kwa msanii kutoka kule nchini Kenya, pande za 254. Msanii huyo wa nchini Kenya aliamua kuushusha wimbo wa Harmonize kule YouTube baada ya kusemekana au kuonekana kama wimbo wa Harmonize una saundi zake. Nikukumbushe tu ndugu msikilizaji, kama utakuwa hujui utaratibu, ni kwamba YouTube wana utaratibu mmoja hivi ambao ni haki kwa wote. Yani YouTube kama mtu akipandisha wimbo wake ambao labda wewe umewahi kufanya nyimbo yako ina sound, halafu msanii achukue sound yako aitumie kwenye wimbo wake, basi unaweza kuushusha wimbo wake muda wowote mpaka pale ambapo mtakuwa mmeridhiana, kama ni kufanya biashara au kama itakuwaje, ndio wimbo huo ambapo unaweza ukarudishwa YouTube. Kwa baada ya wimbo Harmonize kuonekana kama una sound ya msanii kutoka kule Kenya, basi ule msanii akaushusha wimbo wa Harmonize wa Beautiful, wimbo ambao pengine ulitarajiwa kama ungekuja kufanya mapinduzi makubwa ungefanya vizuri sana, lakini umerudishwa siku ya jana. Siku ya jana ndio wimbo huo umerudishwa baada ya kuwa taratibu zote zimefanyika, basi wimbo ukarudishwa. Lakini kabla tujaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunaziandaa na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na time yoyote ile. Yes, huyu msanii ambaye alishusha wimbo Harmonize kule YouTube bwana ni msanii mdogo sana, yani ni msanii mdogo sana kiasi kwamba kwa hapa Tanzania tunaweza tukamfananisha na nani kwa hapa Tanzania kwa sasa hivi kwenye industry ya muziki, yani bado yupo chini sana, yani hata sio level hata za kina, yani sio level ya nani? Yani ni msanii ambaye bado ana hustle kutoka chini bado, yani yuko from the beginning, lakini alishusha wimbo Harmonize kule YouTube kwamba akidai kwamba una saundi yake au una saundi zake. Kitu ambacho alichokifanya huyu msanii kutoka kule 254 Kenya kule ni kama alitafuta kiki ili aweze kutrend, kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa. Kwa hiyo inavyotokea umeshusha wimbo wa Harmonize, lazima wimbo wake utazungumziwa. So ukizungumziwa lazima watu watatafuta nani aliyeshusha wimbo wake. Watu wakishatafuta nani, basi utakuwa umetrend, watu wataanza kukufuatilia. Lakini sidhani kama hii inaweza kuwa ni njia mojawapo ya msanii kutoboa, kwamba kushusha nyimbo ya msanii mkubwa alafu ili yeye atrend, basi inaweza kuwa njia yake ya kutoboa. Hapana, inaweza akafahamika tu kwa muda mfupi alafu watu wakamsahau. Na ni vile ni msanii kutoka Kenya, kwa bado hawezi kupata nafasi ya kusikika kupitia kiki hii. So baada ya wimbo huo kushushwa, taratibu nyingine ziliendelea. Msanii Harmonize alifanya taratibu nyingine kuhakikisha kwamba wimbo wake unarudi kule YouTube ili aweze kuendelea kutengeneza pesa, kwa sababu wimbo ukitolewa YouTube yeye ni kama biashara yake imetolewa sokoni, kwa sababu wimbo ni biashara. Biashara inapowekwa sokoni inategemea wateja waje kununua, basi aliyepeleka biashara sokoni apate pesa. Sasa Harmonize alipandisha wimbo ili apate pesa, alafu msanii mdogo anakuja kushusha wimbo wake kwa sababu tu kwamba sound yake imetumika, kitu ambacho sidhani kama ni kweli, lakini Harmonize siku ya jana amefanikisha au amefanikiwa kurudisha wimbo wake. Na baada ya wimbo wake kurudi, alitoa wito kwa wasanii wadogo.
Hapa Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania, kwamba kama wanakuwa wanatafuta kiki kwa namna hiyo basi waache mara moja, kwa maana angetaka kumchukulia sheria huyu msanii kutoka Kenya angemfunga, lakini ameamua kumsamehe kwa sababu hata kama angemfunga hakuna kitu ambacho angemuofa. Ni msanii mdogo sana ambaye bado anajitafuta kutoka chini, yani bado sana, halafu anakuja kushusha wimbo wake, kitu ambacho sio. So amewataka wasanii wadogo ambao bado wanajitafuta wasitumie njia hiyo kama njia ya kupata engagement, njia ya kupata kusikilizwa ama kuonekana. Watafute njia sahihi na njia rasmi ambazo zinaweza kuwasaidia kufika juu, au wafanye kazi kwa bidii ili waweze kufika juu na sio kutumia trend ambazo zinaweza mwisho wa siku zikawaingiza matatani. Hayo ndiyo maneno ya mwisho ya busara kutoka kwa Harmonize ambayo aliwahusia vijana wasifanye tena hivyo. So hiyo ndo habari kubwa ambayo sisi tumekusanua leo, lakini kabla hujaondoka nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo sisi tunaziandaa na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.